Mwanakwetu anasafiri kutoka Shinyanga kuelekea Tanga. Kwa bahati nzuri, usafiri wa Shinyanga Mwanza huduma ilikuwa inatolewa na mabasi mawili tu kwa mwaka wa 2022, yani Capricorn na Phrase, ambayo huduma hiyo ilianza mwaka huo huo wa 2022.
The people sing and dance. There's always just a chance for you to find romance.
Awali ilibidi abiria asafiri hadi Moshi au Arusha, alafu ndipo atafute mabasi ya Tanga anapotokea Mwanza au anapotokea Shinyanga. Mabasi haya mawili yalikuwa ni mkombozi wa abiria wanaokwenda Tanga wakitokea Mwanza, Shinyanga, Mara na hata Kagera. Tiketi ilikuwa kibindoni kwa Mwanakwetu siku 15 nyuma, maana safari hiyo ilipita miji ya watu wa mikoa ya kaskazini ya Tanzania. Nayo Disemba ni mwezi mgumu mno, maana Wachaga hufunga safari tele ko.
You have made us feel so strong.
Siku ya safari ilifika na saa 10:30 ya alfajiri, kabla ya shehe wa Shinyanga hajaazini, Mwanakwetu yupo katika ofisi ya Capricorn na Phrase ambazo zinatazamana. Tiketi yake ilionyesha anakaa kiti nambari 2, lakini alipoingia ndani ya basi wahusika waliomba akae kiti namba 1. Jambo hilo alikuwa na mjadala wowote, alikaa na kuweka begi lake vizuri ambalo halikuwa na pesa yoyote, bali lilikuwa na kamusi ya Kiswahili, kompyuta yake mpakato na kifaa kimoja cha ulinzi binafsi. Safari ikaanza vizuri huku dereva wa basi hilo akiendesha mwendo mzuri sana. Wakati safari inaendelea, huko nje kukiwa giza, wahudumu wa basi hilo walisema, "Jamani, tunaamini kila mmoja ni mzima. Naomba niseme mambo kadhaa nanyi. Ndani ya chombo chetu tuna sanduku la huduma ya kwanza. Ukiwa na shida sema, usikae kimya. Hilo la kwanza. Pili, basi letu haturuhusu kuchimba dawa maporini. Huduma hii inatolewa nasi kusimamisha chombo chetu katika vituo vitatu: Singida hoteli, alafu stendi ya basi Babati, ya Arusha mjini, kituo cha mafuta wakati tunaweka mafuta. Kwa huduma ya chakula kituo kitakuwa Singida hoteli. Tafadhali tukifika hapo nunua chakula, funga vizuri. Hii ni safari ndefu ya saa zaidi ya 15. Inahitaji nidhamu kwetu watumishi wa chombo na ninyi abiria. Asanteni." Basi lilifika Singida hoteli na kusimama kwa dakika 10. Kila abiria alinunua alichotaka, wengine kuchimba dawa na safari kuendelea hadi Singida mjini. Hapo ndipo basi ikasimama, walipanda abiria kadhaa. Kiti kando ya Mwanakwetu alikaa binti mmoja mwenye umri kati ya miaka 19 na 23. Safari iliendelea vizuri huku abiria wote ndani ya basi walielewa maelekezo ya wahudumu. Safari ilifika Babati. Hapo ilikuwa kituo cha pili ambapo Mwanakwetu alishuka na kwenda kuchimba dawa. Vyoo vya stendi ya Babati vilikuwa visafi mno, nadhifu, vinapendeza kuliko hata maduka yaliyozunguka hapo stendi. Jambo hilo lilimshangaza mno Mwanakwetu. Mara nyingi choo kinakuwa ovyo, lakini nyumba inakuwa nadhifu. Msikilizaji wangu, kumbuka sana, Babati haikuwa hivyo. Ama kweli nyumba ni choo. Mwanakwetu akalipa shilingi 5,000, akarudishiwa shilingi 4,700, noti moja ya 2,000, noti mbili za 1,000 moja, pia 500 moja ya sarafu na shilingi 200 moja ya Karume. Akaweka mfukoni, akaenda kuchimba dawa, akarudi ndani ya basi katika kiti chake nambari 1. Aliporudi tu, binti yule aliyepanda Singida akauliza, "Kaka, naona sasa itakuwa watu wamepungua chooni." Mwanakwetu akasema wameshapungua. Binti akaomba pesa ya change. Mwanakwetu alimpa shilingi 500 na binti huyu kushuka kuelekea Maliwatoni. Aliporudi alikaa katika kiti chake, mara akapita kijana aliyekuwa anauza vinywaji. Akanunua soda na biskuti akawa anakula, alafu akampa pesa yake ile shilingi 500. Safari ikawa inaendelea vizuri na binti huyo akasema, "Kaka, kuna wakati nilikuwa nasafiri nika maliwato ya kulipia, nilitoa shilingi 10,000, sina chenji, na jamaa wa hapo maliwatoni hawakuwa na chenji. Ilikuwa tabu, naye dereva anapiga honi. Kaka, sikwambii kilichonikuta, lilikuwa jambo la aibu. Abiria wenzangu wananicheka, Wengine walinitukana eti nachelewesha gari. Kaka, ndiyo maana nilikuomba sarafu ya shilingi 500 mapema. Mwanakwetu hapo hapo mazungumzo yakapamba moto kweli kweli. Abiria mmoja akasema huduma ya vyoo katika vituo vya usafiri, katika mikahawa inapaswa kuwa bure na sio ya kulipia. Hapo msikilizaji wangu, mjadala ukawa umepamba moto. Abiria wengine wakaingilia mjadala huo. Sisi abiria wote tumelipia tiketi, pia basi linalipia kuingia katika kila kituo cha basi cha kila wilaya. Malipo hayo ni ya nini? Kwa stendi ya Magufuli pale Mbezi, ukiwa unaingia unalipa shilingi 200 mpaka 300. Hiyo unakwenda kumpokea mgeni au unasafiri kama una tiketi. Lakini ukibanwa na haja unatakiwa kulipa chooni. Hayo ni malipo mara mbili. Kisheria ni kosa. Abiria wengi wakawa wanachangia mada hiyo, naye dereva akipiga gia kuelekea kuitafuta Arusha. Mwanakwetu akasema moyoni na akazungumza maneno haya kwa nafsi yake. Mimi nimesoma Mnazi Mmoja shule ya msingi pale katikati ya jiji la Dar es Salaam. Katika viwanja vya Mnazi Mmoja, huku upande wa mnara wa saa, upande ilipo hospitali ya Mnazi Mmoja, jirani na soko la Kisutu, pale palikuwa na vyoo katika kona kabisa ya barabara inayoelekea Kisutu, ambapo choo hicho ni cha wanawake na wanaume. Kipo hata sasa, lakini sasa cha kulipia. Lakini zamani choo kile kilikuwa cha umma na cha bure, huduma zilitolewa bure. Abiria wanaendelea na mjadala, hayo Mwanakwetu anazungumza mwenyewe moyoni. Mara abiria mmoja akasema malipo mara mbili, ila Watanzania huwa hatuhoji kwa kuwa pesa inayolipwa ni ndogo, lakini kwa utamaduni wa Mwafrika na huduma za kujistiri huwa hazilipiwi tangu enzi. Utasikia mtu anapiga hodi nyumbani kwenu, anakimbilia chooni, jamani nimebanwa. Akitoka huko ndipo mnaongea naye zaidi. Huduma za choo hailipwi tangu enzi. Abiria wanaendelea kuongea na safari inaendelea. Hizi huduma zikirudishwa kuwa bure zitaepusha watu kwenda machakani, jamaa mmoja alisema. Naye mama mwingine akasema, haya jamani, shilingi 300 kitu gani? Tuacheni nongo wa Tanzania. Safari iliendelea vizuri na basi hilo likafika Arusha. Abiria wakachimba dawa katika choo ambacho Arusha kilikuwa kituo cha mwisho cha kuchimba dawa. Na kuchimba dawa huko kulifanyika katika choo cha kituo kimoja cha mafuta na kuendelea na safari hadi Moshi, na hapo ilikuwa majira ya saa 12:30 ya jioni. Dereva aliyetoka na basi Shinyanga alishuka hapo Moshi na basi ili kupata dereva kijana ambaye aliendesha vizuri, na hadi saa 3:45 ya usiku Mwanakwetu alishuka Mombo kuelekea Lushoto Milimani.
Mimi mwenda pole ninakuja msafiri kakiri, walisema Waswahili, nenda ukitizama mbele na nyuma. Moyo wanidunda nywele zanicheza kwa uga wa safari ya kutafuta maisha mazuri. Najikaza kiume na kwenda na wapisha wenye haraka, waje wapite, mimi naja taratibu. Hori diwani, sema
Mwanakwetu sikia leo anasema nini? Kwa hakika Mwanakwetu anakubaliana fika malipo ya huduma za kujisaidia sio utamaduni wa Mtanzania. Jambo hilo liliibuka Tanzania baada ya miaka ya 1990 ambapo vyoo vingi vya umma vilikuwa vifanyiwe usafi, na hapo sera ya ubinafsishaji ikaingia hadi katika vyoo vyetu. Hiyo ilitokana na hali mbaya ya uchumi. Kwa sasa Tanzania imeweka mifumo mizuri ya ukusanyaji wa mapato. Mwanakwetu anaona kuwa sasa ni wakati wa kurejesha huduma utamaduni wetu wa zamani na kuondoa huduma za vyoo vya kulipia. Huduma iwe bure chini ya mamlaka za serikali za mitaa. Huduma hii ni ya dharura, hivyo kila anayehitaji hapaswi kuogopa kwenda kujisaidia kisa hana chenji au hana pesa. Hiyo iwe tamati ya vyoo vya kulipia kwa sasa.
mimi naja taratibu. Safari ni hatua.
Kwetu upo? Nyumba ni choo. Mwanakwetu leo hii anaufungua mwaka mpya wa 2024 na tafakari hii ya kupiga stop vyoo vya kulipia vya Tanzania. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Safiri kwenda pole ninakuja, nawapisha wale warudio naendao kwa haraka.
Fakiri mwenda pole mama yeye. Safari ni hatua, mwenda pole yajikwai, penye nia pana njia, lengo langu litafikia ye.
Safiri katili, kwenda pole ninakuja, nawapisha wale warudio naendao kwa haraka.
Fakiri mwenda pole mama ye, kwa kuwa duniani uhangaike ili ufanikiwe, basi nitasafiri kila pembe, iko siku Mungu atanisaidia ye.
Safiri katili, kwenda pole ninakuja, nawapisha wale warudio naendao kwa haraka.
Fakiri mwenda pole mama yeye, mwenda pole yajikwai, akijikwaa haanguki, akianguka haumii, kuumia kwake kidogo tu.
Kweli bwana. Safiri katili, kwenda pole ninakuja, nawapisha wale warudio naendao kwa haraka.
Fakiri mwenda pole mama yeye, kwa kuwa duniani uhangaike ili ufanikiwe, basi nitasafiri kila pembe, iko siku Mungu atanisaidia ye.
Safiri katili, kwenda pole ninakuja, nawapisha wale warudio naendao kwa haraka.
Fakiri mwenda pole mama yeye, yeye.